KADUSKO, KADUSKO, KADUSKO.
Kadusko.
Nakwambia mimi siwezi fanya assignment ya Mr. Njoroge mimi.
Utajua wewe. Ai, Musyoka.
Eh?
Kwani hakuna mtu mwenye amefika?
Mbona?
Wewe ni mlango imefungwa.
Ah, walai Stella, usiniambie si ndio tumefika hapa wa kwanza.
Ebu shikilia hapa kwanza nijaribu kufungua.
Ai, mimi hata afadhali nirudi kwa nyumba nikalale 2 hours.
Tulia. Ufungue. Ai.
Ah, wewe si ufungue mlango bana.
Walai Musyoka, ni kama walai mlango imefungwa na ndani.
Ai, hakuna mlango imefungwa na ndani hapo.
Si mimi ndio nakwambia, walai Musyoka, hii mlango imefungwa.
Wewe sema tu ni nguvu, na hebu toka hapo. Toka nikuoneshe, toka nikusaidie kuvuta.
Haya, mwenye nguvu.
Sema tu ni nguvu, una si ati mwenye nguvu.
Si ufungue basi hiyo mlango. Ehe. Fungua tuingie.
Walai Stella, mlango ni kama imefungwa na ndani.
Imefungwa na ndani na nani sasa?
Sasa mimi sijui. Nani ako ndani ya hii class? Nani ako ndani ya class yetu? Wewe mwenye uko ndani ya hii class. Si tufungue mlango bana.
Mwenye uko huko ndani tafadhali, si tufungulie tuingie.
Kwani nani ako ndani ya hii class?
Nani ako ndani ya class?
Wewe nani ako ndani ya hii class?
Fungua mwenye nani ako huko ndani yake?
Wewe fungua mlango bana.
Si ufungue.
Wewe si tufungulie mlango bana.
Na kwani leo nimelala je kama nguruwe? I was supposed to be out of this class before wanafunzi wakuje. Sasa hizi ni shida gani nimejiletea? Hawa wanafunzi wakijua nalalanga kwa class wakishaenda nyumbani, obvious watatangazia shule mzima, alafu nikuwa nachekelewa na wanafunzi. Watakuwa wananiita Mr. Kulala kwa darasa. I don't want to be called such kind of a nickname. No. Na venye wanajuanga niko na pesa. Kai. I must come up with a plan kenye nitafanya ndio wasijue nilikuwa nimelala kwa hii class.
Ai.
Wewe nani ako ndani ya hii class? Wewe nani ako ndani ya hii class?
Wewe! Mkuki nyinyi. Yaani the two of you are coming to school late, mnalipata kwa class alafu you're commanding me to open the class muingie. Eh?
Huyu ni nani?
Mbona ana sound kama Mr. Macharia? Mr. Macharia! Mr. Macharia, huyo ni wewe?
Hello my awesome people. I'm really sorry for interrupting that awesome comedy video, but it's because I want to tell you how you can make your money work for you and get some extra income at the comfort of your seat. This can only be made possible on trade with the Pocket Broker. In order to get started, visit the Pocket Broker site and register and start trading within minutes by starting a trade in the up or down direction. An accessible interface will help you understand all the features in the platform. Trading with Pocket Broker will help you get your first profit quickly, since there are over 130 assets that will make you earn profit in currencies, indices, stock, and 24/7 cryptocurrency. The idea is to trade the most profitable asset and get a return of up to 92% any time of the day. Also, you can make a profit on your first closed transaction. Also, there are amazing features like social trading app, a trading signal, indicators that are going to help you trade simply, even if you are a beginner. With Pocket Broker, you can trade conveniently from any device, from anywhere. Also, when it comes to the withdrawing of your funds, imagine there's no commission and there are multiple withdrawal options. So ladies and gentlemen, spend the seconds of your life profitably by clicking the link on the description below to register. And when you register, remember to use my promo code name KADUSKO100 in order to get 100% bonus on your first deposit. That is, when you deposit $50, you're going to receive $100 and so on and so on. So ladies and gentlemen, I wish you all the very best as you start your trading journey.
Mr. Macharia, huyo ni wewe?
Mijamechai hiyo ni wewe. Wanataka kujua kama ni mimi nipeleke out. Bata hii. Eh? Stella. Wanataka kujua kama mimi nipeleke out. Ebu endeni mchukue bucket, muende mkaoshe laboratory. Faster.
Go take a bucket of water and wash the veranda of the laboratory.
Ai, teacher mbona na hatujachelewa?
Hamjachelewa nini? Eh? Yani you're finding me in class, alafu mnaniambia hamjachelewa? Si mmenipata kwa class? Go take a bucket of water and clean the veranda. Mtoke hapo haraka.
Ai, surely mwalimu, na si lessons huanza at saa 2.
Unasikia? Wewe. Can you stop asking me stupid question and do what I'm asking you to do? Go to the laboratory and wash the veranda of the laboratory. Faster. Mnasikia? Nisiwapate hapo nje.
Aisha, that's not fair.
Ati that's not fair. Yaani Musyoka, you are saying, acha nikuje hapo. Musyoka, you are saying that's not fair. Nakwambia nakuja nikupige na nikupatie fair uende hospitali. Mbuta wewe. Can you do as I'm saying? Ama nitoke? Ama nitoke?
Sawa, na siwache basi tuweke basi ndani ya class.
Hizo bucket nini fanya nazo punishment, mmechelewa nazo. You and your bags, go and do that punishment. Ama nitoke? Nitatoka nikuje niwacharaze.
Hiki mwalimu kinakuanga aje?
Walai, walai akina kwambia ki Mr. Macharia.
Huyu mwalimu anakuanga mtiaji.
Nakichukia.
Stella unasema unakichukia? Eh? Stella unakichukia? I was planning to marry you na unanichukia. Hapo na hapo nimeweza. Acha nitoe mattress hapa niende nikaifiche. Sitaki wanafunzi wengine wakuje wanipate kwa hii class wajue ndio lala huku. Kai. Sana sana trouser zangu niliacha kwa klabu jana usiku. Antaongea na watchman anisaidie nguo zake. Kwani leo nime oversleep aje leo? Nimelala kaa kunguni.
Leo Mr. Macharia anakaa nakichuangi kufundisha.
Hiki mwalimu kinakuanga aje? Hata ili apigwe transfer.
Naona kina
And where are you going with your bags?
You see, mwalimu, we are going to do Mr. Macharia's punishment.
Punishment this morning. Nini imefanyika? Mmefanya nini?
The thing is, we found him in class, then akaanza kusema ati tumechelewa.
Yeah.
Mmechelewa aje na hata bado haijafika saa 1? How comes anasema mmechelewa?
Amesema as long as you have found him in.
Hey, young man, can you stop pocketing? Nadhani unaongea na babako hapa. Stop pocketing.
I'm sorry, sir.
You ought to be.
Amesema as long as you have found him in class, apparently, manually, electrically, definitely we are late.
Young man, did Mr. Macharia paraphrase that statement like that?
No, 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 sir. It's my wisdom.
Wisdom. Hiyo ni wisdom ama stupidity? Which wisdom is that? Hiyo ni wisdom gani hiyo? Huh? Am I the one teaching you English in this school?
Yes, sir.
Am I your English tutor now you are breaking English when unafikiria?
I'm sorry, sir.
Huh?
I'm sorry.
Who told you unaweza chukua manually na mwalimu unaweka kwa sentence moja?
I'm sorry.
How do you put manually and a teacher in the same statement? Unawekaje kama hiyo ni kompu?
I'm sorry, sir.
Who told you that unaweza weka manually na mwalimu in the same statement? Huh?
I'm sorry.
Don't make me land on you. Na Mr. Macharia anafanya nini class?
Mi sijui tumempata huko ndani na hatujaweza kuingia juu amefungana ndani.
Hamjaingia hata class?
Hatujaingia class.
Can we head to class?
Guy. Mr. Macharia. Mr. Macharia. Mr. Macharia.
Yes, Mr. Omolo.
Can you open this door?
Eh?
Open this door.
Mwalimu, mko na nani hapo nje?
Hiyo ni swali gani unaniuliza? Fungua hii mlango.
Mwalimu, ni venye nimevaa costume za kufunza na siwezi taka mwanafunzi yote anione nazo.
Ati costume. Hiyo ni costume ya nini hiyo?
Ni costume za kufunza mwalimu. And that's why today I decided to come early in this class so that I can wear this costume. Ndio wanafunzi wakitoka nyumbani wakuja wanipate kwa hii class nikiwa na hizi costume. Ni wa surprise tu. I just wanted to surprise them. That's why I'm in this class.
You mean, Mr. Macharia, you have even invested in your teaching career? Umenunua hadi costumes.
Yes, I'm just doing some investment. Niliona ninunue costume za kufunza so that I can be different with the other teachers.
Ah, I'm impressed, I'm impressed.
Yes. You are impressed? You are impressed? Then go to the washroom.
Mr. Macharia.
Sorry sir, sorry mwalimu.
Then go on, open the door. Niko hapa tuna wanafunzi wawili.
Mwalimu, siwezi fungua mlango wanafunzi wakiwa hapo.
Kwa nini?
Juu najua wakiingia kwa class wataniona na hizi costume za kufunza. Na nilikuwa nataka kusurprise hao wanafunzi wengine. So wakiniona nazo hivi, they're going to tell the other students. So mwalimu, maybe kwanza you give me some time. I put on my official clothes zenye si costume, alafu nifungue mlango. Unaona aje?
Okay. Harakisha basi, change, change very fast.
Okay, sawa sawa.
Okay. Nyinyi nao mmesoma hapo mnaangalia nini? Mmezuba. Yaani you have a lot of time to waste. Toeni vitabu mrevise. There's no wasting time in this school.
Mungu wangu. Kai. Hizi ni shida gani zinanipata asubuhi? Kwani nilala na shetani? Nasema na change nguo na hata sina nguo hata moja ya kubadilisha. Nguo zangu ziko nje. Trouser yenye ningevaa niliacha jana kwa klabu after nimeshindwa kulipa bill. Principal akifungua mlango apate mattress na blanketi hapo. Alafu tena aone nimevaa koti na short. That will be a short notice to him that nilikuwa nimelala kwa hii class, nichome CV.
We Mr. Macharia, harakisha.
Mwalimu, niko karibu kumaliza. Sasa nitafanya nini haki na sitaki kujulikana na langa kwa class? What am I going to do? Oh, poor me. Hebu goja kidogo. Na hii blanketi sinaweza kuwa suti. Hii blanketi inaweza geuka ikuwe suti. Wacha nijipime. Juu hii ni material mzima ya kutengeneza suti. Exactly. Hii ni material mzima inaweza tengeneza suti. Nahitaji tu makasi na stapler. Na kwa hii loka yenye mwalimu anatumianga akifunza hawezi kosa hizo vitu. Actually, I was the last teacher who got out of this class. So niliacha hapa makasi na stapler kwa hii loka. I knew it. Yenye Mungu ulisema hutawahi nisahau. Hii mattress yangu acha nikunje nirushe hapa ndani ya loka. Mattress yenyewe itaisha na nitaitisha harambee ninunue ka mattress. There is no way that I can allow the principal to know that I normally sleep in this class. Nyumba yangu nilikombolesha landlord. Wacha nitengeneza suti ya blanketi. Nitatengeneza suti kali. Hata principal mwenyewe akiniona anaweza ni promote. Anaweza kuita wacha nikuwe principal juu ya mavazi. Ile suti natengeneza hapa ya blanketi. Oh my goodness. Afadhali hivyo nilienda nikasomea tailoring. The kind of suit yenye itatoka hapa. Ai! Kasuti, kasuti ka blanketi. Kasuti, kasuti ka blanketi. Kasuti, kasuti ka blanketi. Oh my God. Mungu asanti kwa kunipatia akili kama ya mtungi. Mungu asanti kwa kunipatia akili kama ya Solomon. Hata naona ni kama nitaanza kudistribute hizi suti za blanketi. Na hii yenye na staple, it's more critical.
I should be more careful stapling this area. Juu hapa nika staple vibaya naweza jipata nime staple watoto. Akina Njoroge, Maina na Waboi. Sitaki kuzaa watoto wakiwa na staples kwa uso. Wacha nichunge boma.
Mr. Macharia, kama utakuwa umefungua hii mlango in the next 2 minutes, I'm going to fire you.
Ah, mwalimu, hakuna haja kunivuta kazi. Niko karibu kumaliza.
Ukaribu kumaliza, kwani how long do you take to change?
Mwalimu, ningekuwa nimemaliza kuchange ni venye nimesahau password ya boxer yangu.
Password? You know Macharia, you joke too much. Tangu lini boxers zikakuwa na password?
Mwalimu, boxer yangu inakuanga na password. Unajua nilinunua Italy. Sasa hii boxer yangu ndio mtu atoe, lazima aweke password. Na in case ukose kuweka ile password yenye inafaa, imagine hii box yangu ina block, inageuka inakuwa kathong melon.
And what is thong melon?
Thong melon. Mwalimu, ukitoa jina melon utaelewa.
Mimi najua Kenya anamaanisha.
We, can you shut up? Concentrate on your books. Mr. Macharia, hiyo ni upuzi sasa umeanza. I'm giving you 1 minute ufungue hii mlango. Kama hujafungua hii mlango in the next a minute, in the next 60 seconds, usinilaumu. Usinilaumu Mr. Macharia.
Ai mwalimu, nishamaliza.
Usinilaumu.
Mwalimu, nishamaliza, zimeshavalika mwalimu, nishamaliza. Nimepata password. Nishamaliza mwalimu. I'm just coming, sir.
Mr. Macharia.
Mwalimu, nakuja, nakuja mwalimu. Nimemaliza kuvaa.
Usinilaumu Mr. Macharia.
Mwalimu, nishamaliza.
Macharia.
Yes sir. Welcome. Welcome inside sir. Karibu. Ah, karibu ndani mwalimu. Kwani unaiona aje kwani? Unaziona aje mwalimu? Umekaona aje mwalimu?
Macharia.
Yes sir.
Can you turn around?
Yeah.
Turn around.
I turn around. Turn around. Turn around. Turn around, turn around, turn around. Unaona aje? Mwalimu lifanya ni nguo mpya na ni motivate hadi naimba. Huko unakaona aje mwalimu? Bila tu kusikia wivu. Hadi imefurahisha Stella. Nakaona aje? This is the new, this is the latest. Yeah?
Mr. Macharia, what kind of suit is this?
Haini nguo ingine kali mwalimu.
Ai, mwalimu, kwani umevaa blanketi?
Ati blanketi.
Ndio mimi nashindwa.
Hii ni suti imetengenezwa na material ya blanketi. Ati nimevaa blanketi. Wewe. This is a very expensive suit. Ndivyo iko na material ya blanketi. Eh? How do you sit mwalimu lakini?
Macharia.
Yes sir.
Mr. Macharia.
Yes sir.
Are you a teacher in this school or are you a school worker?
Mwalimu, I'm a teacher but you told me you're going to promote me nikuwe school worker. Thank you. I'm waiting for that promotion. Wacha kushika hii suti. Shika.
Hey, Macharia.
Unalipa na hujalipa?
Mr. Macharia.
Yes mwalimu.
Can you act with some decorum?
Yes mwalimu, decorum activated. Yes sir. How do you see my new suit lakini kusema ukweli sir?
Can I ask you? Do you want to tell me that you want to teach my students with this suit?
Yes mwalimu, nilikuwa nataka kuwafunza nikiwa nimepigilia hii suti. Eh? Na si kabaya, ukiangalia si kabaya. Actually hii suti mwalimu niliambiwa nivae na Crocs, ndio maana hata nimevaa Crocs za pink. Si kabaya. Unajua mwalimu, hii suti niletewa na kazini yangu anaitwa Damascus kutoka USA. He's from USA, so he brought me this suit. Nikasema nivae leo. Ni suti imetengenezwa na material ya blanket juu unajua USA kuna kuanga na baridi na inavaliangwa siku ya winter na cloudy na sunny na sunset. So nikasema nivae leo. Lakini mwalimu, kama haijakufurahisha haina shida. I will just go back at home ni change. Nitaenda kubadilisha basi. Juu hata kulingana na venye naona nikifunza nikiwa na hii suti wanafunzi watalala nikifunza. So I guess nafaa tu kuenda kubadilisha. Acha tu nikabadilishe tu.
So ulikuwa unajua ukivaa suti imetengenezwa na blanketi ufunze wanafunzi watalala wakikuona, then you went ahead and ukavaa suti imetengenezwa na blanketi.
Hapana, nilikuwa tu nataka kupiga luku mwalimu, luku ya blanketi.
Mr. Macharia, is this a fashion school?
Eh? It's not sir.
Are you a fashion teacher?
I'm sorry sir mwalimu. I'm sorry and abuse my pardon.
Are you a fashion design teacher?
No, no sir.
Do you teach fashion?
No mwalimu, I've never.
Is this a fashion school?
It is not mwalimu. Najua ni kindergarten.
Mr. Macharia, I'm giving you the shortest time possible in this world to go and change this thing unaita suti imetengenezwa na blanketi, uvae appropriately.
Yes, mwalimu. Yes, sir.
And come see me in my office.
Okay, I'll come to see you, sir.
Can you exit?
Okay, mwalimu, but sinaweza enda na Stella at least akanisaidia kuchange.
Mr. Macharia.
Yes, sir. Yes, mwalimu.
Can you exit and see me in my office?
Okay, no problem. Si hata hapa nakuonea hapa tu mwalimu.
Mr. Macharia.
Sorry mwalimu, acha nikabadilishe. I'm going to change it.
Can you excuse yourself na ubadilishe hii suti? Hawezi funza wanafunzi na suti ya blanketi.
Sasa mwalimu, ina shida. Acha nikatoa suti ya blanketi.
And when you're done, see me in my office.
Okay, I'll come mwalimu. Thank you for giving me permission to go and change. Sister Stella akanipeleke nikibadilishe.
Macharia.
Turn around. Turn around, turn around, turn around.
Na nyinyi hebu mkae chini msome.
Hapo napo ni Mungu amenisaidia. Kama si Mungu leo siri yangu ingejulikana. Principal na wanafunzi wangejua ni ulala kwa class. Haki Mungu amenisaidia leo. Leo nao nimetumia akili. Hii akili yangu nafaa kuibaia zawadi juu ya kufikiria. Nitainunulia kichwa mpya. Acha nikachange alafu nirudi niendelee na kazi. Akili lazima nikununulie kichwa.